Salama, shikamoo.
Marahaba, vipi hali?
Salama, kwema.
Kwema. Haya, nimekwambia uje nyumbani, mbona hujaja?
Ah, sijajisikia tu kuja.
Si ulishatusamehe lakini?
Ndio.
Hiyo ulitakiwa mimi nimekuita uje nyumbani tungeongea haya.
Ah, tuachane na hayo maana siko sawa.
Unajua sisi ni Waislamu eh? Hatutakiwi kukaa na vinyongo. Ila sasa wito wangu nilokuitia, nina jambo zito. Hivi unajua mjomba wako ameniuzia kiwanja changu?
Hakuna kinachoshindikana katika haya maisha. Mke wangu, mimi kukuoa wewe mipango tu ya Mwenyezi Mungu.
Mume wangu.
Hakuna kitu chochote utakachokiongea nikakielewa. Akili yangu haiko sawa kabisa. Mawazo.
Inuka nikuonyeshe kitu.
Mume wangu. Hizi si hela hizi. Laki nyingine. Mume wangu 200,000. Yaani sasa hapa mume wangu akili yangu sasa imetulia. Yaani hapa naweza nikaongea chochote. Mume wangu nakupenda wewe. Yaani siwezi kukuacha. Na wewe jamani, mbona umenuna hivyo?
Hamna. Kwa unaelekea kwa mama au unaenda wapi?
Sasa hapa nikae tena? Yaani hapa haina kuchelewa. Yaani hapa kwa mama kiatu kinalia mume wangu. Baadaye.
Basi sawa, usichelewe mke wangu.
Usichelewe bwana mume wangu. Sasa hivi.
Ah, sawa.
Ameuza kiwanja?
Ndio. Kiwanja changu cha Chanika. Na sio kwamba tumenunua pamoja. Hapana. Kiwanja kile nimekinunua kwa pesa ambazo nimepata kwenye urithi wa babangu. Yeye kakiuza. Hapa mimi nimekufuata hapa unisaidie ushauri. Maana sijui cha kufanya chochote.
Kusema kweli hapo mimi sina ushauri. Kwa sababu kama unavyojua mimi damu yangu ya kunguni. Naweza nikaongea jambo hapo nikaonekana mimi mbaya, nikaanza kutafutwa mpaka nilipo. Cha kukushauri shangazi, wewe nenda nyumbani, kaa na mumeo, ongeeni vizuri, mtayamaliza tu. Lakini kwa mimi kusema kweli,
Na mbaya zaidi, toka alivyofanya hilo tukio, leo ni siku ya tatu hajarudi nyumbani. Sijui ameshagundua kwamba mimi najua, sijui.
Ila shangazi, na wewe umekosea bana. Mjomba wenyewe kama unavyomjua unamshirikishaje mambo muhimu kama hayo?
Yote kwa yote, yule ni mume wangu, lazima nimshirikishe kwa kila kitu. Yeye tu ndio amekuwa na tabia za ajabu.
Ndio hivyo tena, ishakukuta.
Haya, ngoja nikuache.
Sawa, mwenyewe naondoka tena, nakaa nafanya nini? Kwa nenda
Hivi unaendelea kupunga punga upepo? Basi haya, ila uje nyumbani.
Haya.
Ah.
La ilaha illallah, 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 Muhammad Rasulullah, la ilaha illallah, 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 la ilaha illallah. Naam, salamu alaykum.
Wa alaikum salam, kwema?
Kwema, nini habari bwana?
Ah, nashukuru Mungu bwana.
Mzima kabisa.
Mzima sio.
Familia?
Nashukuru Mungu.
Sauti kama naipata?
Naamini kijana wako bwana Zaidu.
Ah, Zaidu.
Naam.
Bwana ndugu yangu nashukuru sana Allah Kwa kutukutanisha siku ya leo bwana shekhe wangu. Bwana, mimi nilikuwa na jambo.
Ndio.
Ehe, sasa sijui utakuwa na wasaa kidogo tuzungumze.
Basi wala hamna shida shehe wangu, ngoja tukae tuzungumze kidogo.
Ah, upo kwenye mihangaiko eh?
Ah, bwana kuna michanga na peleka peleka nyumba ya jirani hapo. Kuna ujenzi kidogo.
Ah, pole sana.
Ah, asante, haina shida.
Sasa hautuwachelewesha.
Hamna.
Sasa shekhe wangu, mimi nilikuwa na jambo kidogo, naomba unisikilize.
Ndio.
Ehe, ili jambo kwamba nasema kwamba tumuogope Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Sahihi kabisa.
Yeye aliumba mbingu, akaumba dunia, akaumba watu wote, na Allah huyu akamuumba malaika mmoja anaitwa Israeli. Huyu bwana kazi yake kuchukua roho za watu, awe jabali namna gani, mwenye nguvu namna gani, lakini Israeli akitapofika yule mtu ananywea nywii, Allah fa yule anafanya kazi ya kuchukua roho yake anaipeleka kwa Allah.
Sahihi kabisa.
Sasa sisi tumuogope Allah aliyeumba viumbe na viumbe. Hapa ardhini hakuna viumbe kama alivyoviumba Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Ndio.
Mimi katika kukaa kwangu kuna mahala nilikaa siku moja, akapita mwanamama mmoja analalamika akiwa na mjukuu wake, anasema yule mama anasema kwamba kuna kijana anaitwa Zaidu hapa mtaani alitaka kumbakia mjukuu wake. Tuseme astaghfirullah.
Astaghfirullah.
Ehe, sasa mimi nikifikiria Zaidu ambaye namfahamu mimi au nayemsikia mimi kwa masikio yangu ni mmoja.
Ndio.
Sasa huyu Zaidu Zaidu gani? Nikauliza kuna Zaidu wangapi hapa mtaani kwetu? Akanambia Zaidu ni mmoja tu, ni huyo huyo ndo alofanya jambo hilo mara ya kwanza, mara ya pili alitaka kumbaka mjukuu wangu. Subhanallah. Sasa kitu ambacho mimi nimekuomba shehe wangu na nimekuitia hapa, kama ni kweli haya majambo umeyafanya, si wala sikuwepo wala sijui kama ni kweli au ni uongo.
Ndio.
Shekhe wangu, tumuogope Allah subhanahu wa ta'ala, itakullaha, tumuogope Allah kabisa, anakataza machafu, sio? Umeelewa?
Ndio.
Kama unampenda binti ya mtu basi nenda kiutaratibu, peleka barua pale, nenda fanya mambo ya pamvu, sijui kufunganisha zile, mwisho wa siku ije ifungwe ndoa, shekhe awe halali, Allah mwenyewe ndo anathibitisha.
ITTAQALLAH, tumuogope Mwenyezi Mungu.
ITTAQALLAH,
Tumuogope Mwenyezi Mungu.
Kwema.
Wema za huko.
Safi za kunisusa.
Nipo.
Amina. Nimekuja kuchukua hela ya kijola. Si unajua siku ishakaribia, shughuli iko hai hai na kwamba iko lele lele.
Hela kijola ipi? Wewe sijui nini kalia vigenge na kunisema mimi sijui nini sijui nini, unakaa na marafiki zako unanisema. Leo hii uje kwangu uje kuchukua hela kijola. Hapana, sina hela kijola na kwenye shughuli yako pia sitokuja. Wewe sio mtu mzuri, mnafiki mkubwa wewe. Wewe unanikalia unafiki, unakalia vigenge na marafiki zako mnaniongelea unafiki hapo sasa hivi nataka hela kijola. Sina hela kijola. Sina kabisa. Naomba uondoke.
Amna Damina, mimi sikuongea kwa ubaya. Mimi nilikuwa tunaongea mambo mazuri na yule bibi. Lakini umenifikiria vibaya ndugu yangu.
Sitaki Adela. Sisi ni wanadamu tu ndio maana tunasalimiana. Laiti ingekuwa sio hivyo, tusingesalimiana kabisa mimi na wewe. Wewe sio mtu mzuri kwetu, wewe mtu mbaya. Usingekaa pembeni na kunisema mimi wewe. Sasa hivi ningevaa kabisa kijola nipo kwenye sherehe yako nasherehekea. Hata ingekuwa wewe ungeweza. Shoga yangu, nakuomba ondoka. Nenda Adela.
Basi Damina nisamehe tena ndugu yako.
Ondoka. Njia uliokuja ndio kuondokea hiyo, naomba uende. Niache. Niache na maisha yangu, ondoka kabisa, sitaki hata kukuona. Ni mwanadamu wenzangu tu ndio maana naongea na wewe. Lakini ingekuwa ni hivyo. Naomba nenda.
Kwangu.
Nenda utajua mwenyewe.
Lakini ya mambo ya kiuniuni shekhe wangu si mazuri. Itafikia hatua shekhe wangu, mtu mtoto wake mdogo tu kumbeba hivi awe binti kukukabidhi umbebee umshikie, ataogopa kwa mambo kama hayo shekhe wangu.
Shehe wangu, nikuhakikishie tu. Mimi hapa mtaani ni kijana mmoja mwema sana.
Ndio,
Kijana mmoja mwenye wazifa wake. Sasa sijui majirani nawakosea nini.
ndio,
Mimi siwezi kufanya jambo kama hilo. Hali ya kuwa shehe wangu mimi unanifahamu na kufahamu.
ndio,
Unakaa unanipa darasa, unanipa maneno ya Mungu na nakuelewa sana shehe wangu.
ndio, ndio,
Wewe leo tena mimi nitoke nikafanya matukio kama hayo. Nitakuwa nakudhalilisha wewe shehe wangu pamoja na mimi mwenyewe.
sahihi sana. Ndio maana mimi nikamwambia yule bibi basi, sababu alikuwa anataka achukue hatua za kisheria, nikamwomba nikasema mimi nitakuja naye zaidi muda wote, tutakuja tuongee, tuombe msamaha, tujue tunafanyaje shekhe wangu. Ili mimi nikuombe kitu kimoja, hata kama hujafanya ulifanya, sijui ya moyoni mwako, lakini tumuogope aliye juu.
Ndio. Ndio.
Mimi nitakuomba wewe kwa ridhaa yako na moyo mmoja ukikunjua, siku uje unifuate nyumbani, ambapo upo free una muda wako, twende pale kwa huyo bibi, kama unapafahamu nyumbani kwake anaitwa Nyakipeto,
Nishamfahamu bwana, nishamfahamu bibi.
ushamfahamu?
Eh.
Twende nyumbani kwake pale. Tukishafika nyumbani kwake, shehe wangu, nataka ukamtake radhi yule bibi, muombe kwa Allah kwamba akusamee yote na wewe msameane naye, ili swala lisiwe kubwa, shehe wangu, kwa sababu leo kashasema hivyo, hata kama hujafanya, kesho litazidi kuenea na kuenea.
Yaani shehe wangu hata kitu ambacho sikipendi maneno ya kusingiziwa.
Ndio, ndio shehe wangu, ndio, ndio shehe wangu.
Huwa inaniuma sana. Na inakuheshimu wewe tu. Bila wewe ningeenda kumtilia fujo pale pale kwake.
Eh, hapana, usifanye hivyo shehe wangu.
Mimi nakuomba liwe hivyo, baadaye hata mtu akitaka kugea mtoto binti yake umbebe, asishazi, yani asiogope kusema huyu nitampa mtoto mdogo ambebe tu, tayari atamfanyia kitendo cha ajabu. Sawa?
Ndio.
Haya, inshallah shehe wangu, mimi ni hayo bwana.
Basi shehe wangu haina shida. Mimi ngoja basi nikawaiwai kule.
Haya shekhe, na ibada zifanyike bwana.
Inshallah, inshallah. Wewe bado upo hapa?
Haya, inshallah. Mimi nipo, maana kuna mtoto mmoja alinichukulia bakula yangu akawa anakimbia. Sasa nikawa napiga kelele, jamani msaada, kuna mtu naona ndo kanisaidia kunikokota kokota mpaka hapa kwenye kivuli.
Sahihi kabisa.
Ehe.
Basi acha mimi niende shehe wangu.
Haya inshallah.
Ah.
Subhanallah. Sheikh bwana, tufanye na ibada bwana.
Inshallah shehe wangu.
Haya inshallah. Subhanallah. Subhanallah, subhanallah.
ITTAQALLAH, tumuogope Mwenyezi Mungu.
ITTAQALLAH,
tumuogope Mwenyezi Mungu.
Ah, sister.
Zaidi vipi?
Safi kwema.
Poa za siku.
Salama, mbona mbio mbio hivi?
Namwai mama huko juu, sijui nitamkuta.
Ah, mama nilimwacha ila umwai maana anataka kutoka. Lakini sister, walikuja wageni pale nyumbani. Walimpigia sana fujo mama. Wakidai kwamba wewe wanakudai pesa.
Ah.
Hivyo itakuta mpaka vitu vya ndani.
Ndio maana namwai ili nikampe mzigo awapelekee tumalizane nao.
Ah, sawa. Ah, ila ndoa imekupendeza.
Wewe na hebu tutaongea bwana.
Haya poa.
Kwa heri.
Haya.
Assalamu alaikum warahmatullahi. Assalamu alaikum warahmatullahi. Assalamu alaikum warahmatullahi.
Samahani shoga yangu.
Ila samahani. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Karibu.
Haya, ndo nimekuja.
Ah, sawa.
Yaani usingekuja sasa hivi ungenikuta shaondoka.
Yaani ndio maana nilikuwa nakuwahi.
Nilikuwa safari yangu kwa afika hapo.
Wewe tena kwa safari.
Vipi ndugu yangu? Mbona zidi kunitia aibu hapa mtaani? Mpaka nyumba naiona chungu.
Tulia mama.
Na hesabu mwenyewe. Ah.
Unavyopenda hela wewe.
Ah wewe. Sasa bwana anataka kuongeza, hajaongeza.
Kanipa hiyo hiyo 200,000 mama.
Sasa sikia nikwambie. Kodi tuadaiwa mundani mwisho mwezi huu. Na vyumba hivi napata wapi hiyo hela? Na ndio umeenda kuingia msiba wa kuolewa na huyo Zaidu shilingi nyekundu hana. Anachojua yeye kubaka, lakini kutafuta hela ndugu yangu, fanya mpango.
Usiongee sana mama. Yule kwenye simu yake nimeona muamala umeingia.
Bei gani?
2,000,000 na laki hizo 5.
tume
Hii hapa. Nashukuru kwa kunivumilia ndugu yangu.
Mbona sasa umezidisha shoga yangu?
Nimefanya hivyo kwa kuwa muda mrefu sana nimeichelewesha hiyo hela. Chukua tu.
Shika. Chukua shoga yangu. Mimi siwezi kukufanyia hivyo. Wewe ni ndugu yangu. Na pia sisi ni Waislamu. Riba ni dhambi. Dhambi kubwa sana shoga yangu. Kwa hiyo usijali. Chukua tu.
Basi mimi nakushukuru sana.
Haya sawa.
Mungu akujalie kwa kweli.
Haya shoga yangu usijali.
Nikishikwa shida siku nyingine usisite kunisaidia, sawa?
Hamna shida, sisi sote ni ndugu tusaidiane.
Basi sawa, nashukuru.
Lakini shoga yangu, si nikupe pole, si nikupe hongera.
Kivipi tena?
Lakini basi.
Ah, Amina.
Ah, bwana.
Mimi na wewe tunafichana nini tena? Hebu niambie.
Nakutania tu na wewe, utaniwi.
Haya basi. Karibu.
Haya poa, asante.
Alafu kajifanyia chizi kanipa mimi 200,000. Nitamfurahisha nikirudi.
Yule baba. Sasa sikia nikwambie. Piga hela tukawezeke sisi kibanda chetu kwetu tuhamie. Tutapata aibu mpaka lini hapa mtaani?
Yaani nakwambiaje hiyo imeisha. Hiyo umeona hiyo? Kalipe deni, kawalipe wale. Uondoke na aibu ya hapa mtaani mama.
Sasa usisahau li swala. Tena likazie kweli kweli. Unakaa naye wa nini uleta mkononi ajai mwache mke wake analalamika na umasikini.
Kwanza mimi kazi gani mtu mwenye mfupi nampeleka wapi mimi yule mama?
Nataka kushangaa.
Mimi nimefuata hii sasa mpaka. Mambo kama hayo ndio ninayapenda mimi.
Yule mume wako wa kwanza katujengea. Ila hajamalizia.
Sasa huyu ndo atakuja kumalizia.
Piga hela zote, hata shilingi 10 usiache.
Yaani muamala unasoma wewe sikilizia tu. Jioni muamala unasoma.
Sasa sikia nikwambie, Fuadi kwenye simu yangu.
Mama wewe tulia, mbona una haraka?
Afu message futa akiushamwibia.
Ah, unacheza na mie tena?
Hey, na akija kwangu namuweka, namtuliza, naambia baba tulia.
Kwanza huko aje kupata nini au ezi?
Sasa akajishaua akaja.
ITTAQULLAH, tumuogope Mwenyezi Mungu.
ITTAQULLAH,
tumuogope Mwenyezi Mungu.
Mume wangu, hivi kwa nini unanitendea haya? Umenifanyia yote, unaona bado hayanitoshi.
Ni kipi ambacho nakufanyia? Hivi wewe mwanamke unataka unipande kichwani? Unataka unipande kichwani? Kwa hiyo wewe ndo mwanaume kwenye nyumba. Usikike, uongee, usikike, ueleweke, si ndio? Ulianza ndoa, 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 ndoa. Sasa hivi umeanzisha mambo mengine, unachimbua mambo mengine. Pepe pepe pepe.
Mume wangu, usifikiri mimi sina taarifa. Taarifa mimi ninayo. Hakuna siri kwenye chini ya jua hili.
Una taarifa gani?
Nimepigiwa simu na yule rafiki yako dalali yule. Kasema kiwanja mmeuza na pesa ya dalali hujampa. Hivi kwa nini unanifanyia hivi? Ah, unataka kusema nini hapo? Sio unanitolea macho. Nataka uniambie ilikuwaje ukauza kiwanja ambacho sio chako?
Mke wangu, kwa hilo naomba unisamehe. Natambua kwamba nimefanya kosa kubwa sana, na kutokana nilikuwa na shida, na ndio maana imenigharimu kufanya jambo kama hilo.
Ni matatizo gani ambayo yamepelekea uuze kiwanja changu? Na kwa nini usinipe taarifa? Mimi naye ni mwili mmoja. Tatizo lako ndo tatizo langu. Sasa inakuwaje unapata tatizo kimya kimya, unauza kiwanja, unakaa kimya?
Na ndio maana nikatanguliza samahani. Naomba unisamehe mke wangu. Hapo nimekosea.
Yaani umenikwaza sana kiukweli. Hii naongea kutoka moyoni. Mimi hapa nafikiria kosa langu ni nini? Kosa langu kukushirikisha? Eh? Afu unajua fika kwamba kile kiwanja ndo alama moja moja tu ilobakia ya marehemu babangu. Sina kitu kingine mimi. Sio kwamba mimi nitakuwa na suruali ndani za baba, nitakuwa naziangalia najua alikuwepo baba. Ni kiwanja tu nacho umeuza. Hivi kweli?
Basi sawa mke wangu. Nitakachofanya nitakununulia kiwanja kingine. Maana kuna hela naisikilizia. Hivyo basi nitakununulia kiwanja hapa Vikindu au Mbande. Maana Chanika hata hivyo ni mbali kule mke wangu.
Na iwe kweli mume wangu?
Kweli wewe niamini.
Sio unanipanga tu hapa mwisho wa siku ndo ji. Naomba kama unaninunulia ninunulie kweli.
Sawa, mimi nitakununulia wala usijali.
Alafu hicho hakitokuwa ni kwa faida yangu. Mume wangu, tunaishi kwenye nyumba za kupanga. Umri huu unaenda, tutapanga mpaka lini? Ukinunua kiwanja tukajenge hata banda la udongo tustirike.
Ni kweli mke wangu. Katika siku ambazo umeongea pointi, leo umeongea pointi.
Basi sawa. Mimi mume wangu niseme tu kwamba nimekusamehe.
Umenisamehe?
Nimekusamehe mimi na wewe tena.
Asante sana mke wangu.
Alafu mke mwenzangu anaendeleaje?
Mke mwenzako jambo. Endelea tu vizuri.
Ni jambo jema. Sasa basi, ukitaka kwenda huko naomba nishtue. Ndani huko nina kanga na vitenge. Nataka ukampelekee.
Mashallah.
Enyi wanadamu, epukeni maovu, siku ya kiyama tutasimama peke yetu.
Tunakulilia e Mola kwa unyenyekevu, utusamehe na utupe mwongozo thabiti. ITTAQULLAH, tumuogope Mwenyezi Mungu.
ITTAQULLAH,
tumuogope Mwenyezi Mungu.
Karibu. Karibuni.
Asante.
Asalamu alaykum.
Wa alaykum salaam.
Karibuni sana.
Mume tumemkuta?
Hapana, hayupo.
Ameenda?
Ameenda kazini.
Kazini kutapeli watu.
Tapeli? Kwa nini unasema hivyo?
Ndiyo, mumeo tapeli. Sisi sote unayetuona hapa ametutapeli. Alikuja majumbani kwetu akatutapeli. Mimi binafsi amekuja kunitapeli 25,000, sijui mwenzangu.
Mwenye kanitapeli 25,000.
Alipokuja amesema hivi, Sheikh Muhammad mwezi mtukufu wa Ramadhani anagawa vitu, akaorozesha pale sukari, mchele, unga na vingine kibao. Kwa hiyo inatakiwa 25,000 tu kwa ajili ya nauli ya gari, kuchangia nini? Mafuta. Unielewe vizuri jirani yangu wewe, sikuja kugombana.
Nakuelewa mamangu.
Unaona, Mungu si Asumani. Leo mimi nimekutana na Sheikh Muhammad anaenda zake msikitini, tukasalimiana, salamu alaykum, wa alaykum salam. Mimi ikabidi nimuulize Sheikh Muhammad, huo mgao unagawa lini? Akashangaa, mgao? Ndiyo, mwaka huu mimi mbone sina mgao, kwa sababu sina kitu, na ningekuwa na kitu ningepita majumbani kwenu mimi mwenyewe pita kukutangazieni kwamba mwaka huu hivi na hivi na hivi, kama ninavyofanyaga miaka yote. Kwa hiyo mumeo amekuja kututapeli, amepita kututapeli majumbani kwetu.
Ndio tumekuja tena, uneniona kikongwa kama mimi amekuja kunitapeli. Ndio nimekuja kuchukua hiyo hela yangu.
Kwanza poleni sana ndugu zangu.
Haya, asante.
Kiukweli hilo jambo kwangu mimi ni geni kabisa. Yaani sijui chochote. Ni mume wangu kweli, lakini hajanishirikisha. Kwa hiyo sasa kama kweli amewatapeli, mimi naomba mnivumilie. Atakaporudi mume wangu nimkalishe chini, niongee naye, itakavyokuwa vyovyote vile, mimi niwarudishie pesa zenu. Sijui mnanielewa?
Ndio hivyo, kesho tukute hela zetu. La sivyo nitaondoka na mlango.
Wala usifikie huko dadangu. Yaani mimi hata kama asiponipa yeye, mimi nitafanya njia yoyote ili nipate pesa zenu.
Ndio hivyo, kesho tukute hela hii.
Haina shida.
Sisi tumekusikia na tumekuelewa. Akirudi mpe salamu zako.
Nashukuru sana. Haya, poleni.
Karibu baba. Karibu. Mbona umenuna babangu?
Shikamoo.
Marahaba.
Muna yupo?
Muna. Muna. Njoo mumeo kaja.
Mume wangu.
Wewe. Nisikilize mama. Mnamchezea mchezo gani?
Tumefanya nini tena?
Na unajua huyu nimemrudisha hapa nyumbani kwa sababu gani?
Hapana, mimi sijui.
Sikiliza mama, nikwambie. Ulimleta mwanao kwenye familia yangu ama uliniozesha mwanao ili mje mnibie? Si ndio?
Baba, unazungumzia nini? Mbona sijui chochote?
Unajifanya hujui. Sasa kwa taarifa, meseji zako ulizokuwa na chati na mwanao zote ninazo. Na wala hukuwa una chati na mwanao.
Zipi hizo?
Ulikuwa una chati na mimi. Ulituma meseji ukasema nifuadie hizo milioni 2. Kumbuka kwenye hiyo ndoa umekuja kwa faida. Wewe ukimwambia mwanao.
Namba umehakikisha kweli ni ya kwangu wewe baba wewe?
Haijaishia hapo.
Kuna nyingine?
Nimesema kwamba mimi ni mfupi, mwanaume ambaye sieleweki, sina mbele wala nyuma. Kwa hiyo mwanao amekuja kutafuta, amekuja kuchuma kwangu. Nisikilize Mungu. Kuanzia sasa hivi wewe sio mke wangu.
Baba, usiamue maamuzi hayo. Chunguza hizo message utakuta sio mimi. Au labda kuna mtu kakosea namba, mwachane kwa sababu kisa message.
Nisikilize mama. Talaka sio mpaka iandikwe kwenye karatasi.
Najua, lakini huwezi kumwacha mke wako kukosa ambalo sio hivyo.
Nimeshaamua. Kuanzia sasa hivi mimi na wewe hatuna mahusiano. Wewe sio mke wangu kuanzia sasa hivi. Kuanzia leo mpaka kesho pia.
Ongea naye. Ongea naye, ongea.
Nakupenda, nisamehe tena.
Msamehe baba, si unamsikia mwenzio?
Na ndio nimeshasema kuanzia sasa hivi mpaka umri. Muna sio mke wangu.
Hapana mama.
We baba.
Tena na vile vitu vilivyokuwa kule ndani namwachia aje tu achukue.
Kitano unanipiga mimi.
Pate.
Niache, niache. Nimekwambia niache, niache, niache.
Mbona aigwa mtai? Anakuja kumwacha mbele ya macho yangu huyu baba. We Muna. Muna.
Abe.
Hebu rudi kwanza.
ITTAQULLAH, tumuogope Mwenyezi Mungu.
ITTAQULLAH,
tumuogope Mwenyezi Mungu.
Mume wako nimemkuta?
Ndiyo yupo.
Naomba niitie na mazungumzo naye.
Sawa.
Umefuata nini?
Baba, nimekuja tuongee na mazungumzo na wewe.
Mimi nakukaa na wewe tena?
Baba, mimi nini nimechokosea? Kama mwanangu amekosea, tukae chini tuongee tuyamalize.
Sikiliza, mimi nilishamaliza pale kwenye mkeka. Talaka hizo tatu. Kwanza sasa hivi sio mke wangu tena.
Na ndio hicho kilichonileta. Kwa sababu Muislamu hatakiwi kuacha talaka tatu. Iweje umpe talaka tatu? Ni haramu talaka tatu. Mimi nakuomba rudi nyuma, futa talaka zako.
Mke wangu. Tulia.
Futa talaka zako, mrudie mwanangu.
Endelea.
Mrudie, kwani kosa alofanya sio kosa.
Sikiliza wewe. Mimi nikishaacha sirudii. Huwa sirudii matapishi. Sawa? Yaani wewe hivi wewe ni mama bora kweli? Wewe sio mama bora.
Mume wangu. Kosa moja liishi.
Hebu niache.
Sikubali tu muongee.
Niache kwanza mke wangu, niache kwanza. Nyamaza.
Alafu baba, kwa nini mwanamke wako lala naye kitanda kimoja unamuita matapishi? Una swali nini we baba? Hebu mrudie mke wako, anateseka huko alipo kazimia, ni mwacha hoi na majirani. Hebu nisikilize, twende kamwangalie mke wako.
Hayo mimi hayanihusu. Eti kama wewe ungekuwa mama bora, usingemchukua mwanao ukaniozesha mimi ili mje mnichune, mnitapeli. Eh? Zile pesa ni haki ya mke wangu, nimeuza haki ya mke wangu, kiwanja chake nimeuza. Umeona? Nyinyi mnanidhulumu, mnataka kuniibia zile hela. Eh?
Mbona nimekataa? Sio mara moja, sio mara mbili, si kweli.
Sikiliza mama. Naomba uondoke. Naomba uondoke sasa hivi.
Sasa nimepata mwafaka.
Mbwa wewe, toka.
Shoga yangu, yaani mpaka wigi lenyewe nimeliona zito.
Mbona pole ndugu yangu. Au mazito?
Acha.
Naona hatari.
Aibu.
Maana sikutegemea hili swala.
Adela, hujambo?
Sijambo mama, shikamoo. Pole na matatizo.
Mwanangu, huyo mumeo hajabadilika chochote. Maneno aliongea hapo kwenye mkeka ni yale yale. Zile talaka tatu alizozitoa na mdomo bado kazikazia hizo. Tena kanizalilisha, kanichamba mbele ya mkeo yule baba. Kimuona mwembamba lakini maneno machafu yule.
Muna shoga yangu. Kama riziki yako bado ipo ipo tu, usikate tamaa. Utapata mwanaume mwingine atakuoa tu.
Lakini sio kwa sasa.
Adela, haya mambo unasikia hapa yaache hapa hapa, maana ninakujua.
Mama, mimi kwa Muna siwezi kusema kitu mamangu. Na ushona mdomo wangu.
Maana aibu hii nitakayopata mimi mtaani, si nitakapo sura yangu.
Hii fedheha.
Wewe ndio imedumu mwezi mmoja.
Jamani, umbea sio kazi. Kazi kusutwa. Na ukitaka kusutwa unataka mwenyewe. Si unakataa tu.
Adela, mbona umekuja na msemo huo? Kulikoni?
Mwali tulioshangilia juzi shughuli yake na tukambeba kumpeleka mbilini. Ameachika.
Ah, kaachika.
Sasa muamini ama? Mimi tena nilitoka huko kwao, nilienda. Kwenda huko nakuta bibi analia mama mchezo mama. Kuna nini? Ndio akanadisia mambo yote. Basi 9 10 ile mama yake sikatoka kaenda kwa ukweni kwa nani kwa mkwe wake. Ai, kwani kamwacha salama yule kitana?
Eh?
Amemchamba mkwewe, kamtukana, kamtimua mbio mbio. Kaja pale naye analia, mama, nakwambia sijui nini na nini. Mwanangu kaachika mwezi mmoja tu ndoani. Jamani aibu.
Yo, mwezi mmoja tu jamani.
Dada jamani amezidi. Ila Nyakipeto na mjukuu wako Shakira nisisikia ya mambo. Mami nimetoka zangu huko kwanza kuambia nyie, nikija kuyasikia.
Ah, wala huji kunisikia.
Na uzee huu mimi ninaogopa, ninavyoogopa kusutwa.
Kusutwa. Mimi ndio nishalibwaga na ninaondoka kama ifuatavyo kwa elimu.
Karibu. Karibu.
Adela jamani, mbea.
Na Adela alivyokuwa mbea, sisi sasa ametuambia anatoka hapa anaenda sehemu nyingine huko kwenda kuwaambia.
Yeye ndo Nakwambia leo mtaa mzima.
Lakini wewe na mimi, yaani Shakira usiseme kokote. Mwache apite kutangaza mwenyewe na umbea wake.
Atajua mwenyewe, mnafiki tu Adela.
Mke wangu. Kwa sasa nimepata tulizo la moyo. Yule mwanamke angeniua. Yaani angenichuna mpaka ningebaki mfupa.
Kwa sasa hivi ndio unagundua tena.
Nimetulia. Yaani sasa sitaki ekaeka kabisa.
Tatizo wanaume nyinyi mnakurupuka. Yaani mkimuona mwanamke huko njiani, ana sura nzuri, ana shepu nzuri, mnajua huyu ndo mke bora. Kumbe sio hivyo.
Ni kweli mke wangu.
Unajua unapotaka kuoa, unatakiwa uende kwenye nyumba ambayo watu wanalea mtoto wao kwenye maadili ya dini. Na sio tu kukurupuka kumuona msichana njiani ukamchukua. Huyo sio mke bora.
Ni sahihi.
Alafu kuna kingine.
Jambo gani?
Hivi mume wangu umefikia hatua ya kutapeli watu kweli?
Mimi nitapeli watu?
Ni wewe ndiyo. Hata mimi mwanzo sikuamini hivyo hivyo. Ila baada ya kuja watu wawili imebidi niamini. Amekuja hapa Manya Kipeto pamoja na mdada mwingine. Wakasema wao wameenda majumbani kwao. Ukawaambia wao watoe shilingi 25,000 kila mmoja, unaipeleka kule kwa Sheikh Muhammad ili mwezi mtukufu utakapofika wao wakachukua iftari. Bahati mbaya sasa wamekutana na Sheikh Muhammad. Amekataa kwamba wewe hajakutuma. Hivi huoni kama unanifedhesha mimi?
Ni kweli mke wangu.
Kiukweli umenifedhesha sana. Kwa nini mume wangu? Eh? Kwa nini usirizike na kipato chetu kidogo?
Naomba unisamehe mke wangu.
Mimi nimeshakusamehe. Kweli?
Kama umenisamehe nashukuru.
Pesa hivi.
Umetoa wapi hizi pesa?
Leo hapa amekuja Hasani.
Hasani huyu mjomba wangu?
Eh. Amekuja amesema kwamba huko chuoni kwao wamepata ufadhili. Wanataka kupelekwa South Africa kwenda kutangaza dini yetu na pia kwenda kuongeza elimu yao. Sawa. Kwa hiyo kila kijana amepewa fungu kwa ajili ya kupeleka kwenye familia yake. Kwa hiyo Hasani ndo ameamua kuleta fungu lake hapa.
Mashallah. Mjomba wangu mimi Hasani. Mtoto tumemlea wenyewe. I say alhamdulillahi rabbil alamin.
Ila sasa naomba kitu kimoja. Naomba nipe shilingi 50,000 ili niwape wale watu ambao wanadai madeni yao. Tumalizane nao.
Sawa, hiyo haina shida. Sasa wewe mke wangu baki nazo hizo zote. Chukua hiyo 50,000 wape watu ambao wanadai. Hizo hela zingine tutakuwa tunatumia wenyewe kidogo kidogo. Sawa mke wangu?
Basi sawa mume wangu.
Ama kweli Mwenyezi Mungu amtupe mjana.
Kweli.
Hasani huyu mjomba wangu.
Hatimaye ametukumbuka.
Tukumbuka lile jembe langu tumelilea wenyewe.
Ndio.
Mwenyezi Mungu amzidishie huko anapoenda.
Allahumma amin.
Na pia tunawasiliana naye sasa.
Ami simu nayo.
Aha. Tunawasiliana naye kwa WhatsApp au sio?
Utafute simu yako mume wangu.
Ah,
sasa kama umekuwa ukiwa nje huko.
Umeshaanza mke wangu. Tutatumia simu hii kuwasiliana naye.
Mpenzi huyo.
Mpenzi.
Kwema. Ah, safi naona leo kwetu. Maajabu haya. Niambie.
Hapa mpenzi wangu, nimekuja kwa ajili ya jambo moja tu. Kuhusiana na lile swala lako lile ambalo tuliongea siku ile kama unakumbuka.
Nakumbuka.
Kwa hapa nimekuja kukufikishia taarifa kwamba leo hii uje.
Kweli?
Sasa mimi nakutania mpaka nimetoka huko kote na maana mpaka nimekuja kwenu kwamba hicho kitu cha kweli na serious.
Hata siamini maana.
Kuona mimi hapa nitachukua chumba, ufanye mambo yako, ukimaliza tu niambie.
Chumba iko loji, chumba iko unaenda kupanga. Mbona sijakuelewa eneo hilo?
Loji bwana.
Ah, kumbe loji. Nikaja kupanga, nataka nijiulize unaenda kupanga kwa sababu iko kitu au kuna jambo lingine.
Sema ndio hivyo sasa, inabidi ufanye upange vipengele vyako ukuje.
Basi sawa, ina shida mpenzi wangu, mimi nitakuja, ila kwa sasa hivi natoka. Niko naenda Kariakoo hapo, mimi tu umeniwahi. Naenda kuchukua vijola vyangu. Sasa unajua na shughuli inakaribia. Ila sasa nikirudi tu mimi chapu ya pesa nitakuja, maana unajua sema mambo ya mwendo kasi, nikienda tu chapu kirudi chapu mapema tu.
Ndio.
Mimi nikirudi tu mpenzi nakuja.
Basi sawa, na nimefanya hivi sitaki ile longolongo kwamba wewe Abduli sijui na wanawake nini, sijui na wanawake huko kibao, sijui nani na nani. Yaani nimefanya hivi vyote kwa ajili ya hayo kwa sababu nakupenda.
Mimi nakupenda mpenzi wangu. Mbona nikusikia vibaya famasiani mtu akwambie kitu kwa tatu. Ungekuwa ungeweza.
Umefurahi.
Hapo nimefurahi ndio.
Basi sawa.
Haya poa mpenzi wangu jamani. Ah, wewe. Abduli. Mkaka nakupenda. Unajua kupenda sema ndio hiyo ni mambo mengi. Adela mimi nimetulia kwa ajili yake. Famasiani.
Ngoja nikakuitie.
Sawa.
Anakuja.
Sawa sawa. Halo? Amepata ajali Adela? Hospitali gani? Nakuja sasa hivi hapo, nakuja sasa hivi.
Wewe subiri kwanza Abduli. Alopata ajali Adela.
Shangazi Adela kapata ajali.
Adela nimjua mimi.
Huyo huyo, mimi mengine nitakujulisheni. Ngoja kwanza niende.
Haya haya, nenda utatujulisha. Mwenyezi Mungu msaidie huyu Adela jamani.
Mtume wetu kazaliwa kwa baba yake na mama yake.
Maskini we. Subhanallah jamani.
Naam, salamu alaikum. Sheikh, salamu alaikum.
Ameshaondoka.
Ameondoka tena?
Ndio.
Sasa hata shida yake hajaja kusema anaondoka vipi naye dada?
Kuna matatizo yametokea.
Amepata nani tena?
Adela amepata ajali huko. Kwa hiyo ndo ameelekea huko.
Adela amepata ajali?
Yuko huko hospitali ya Temeke huko.
Subhanallah. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Matatizo ni misiba vile vile.
Mtihani.
Lakini sisi tumuombe Mwenyezi Mungu ili jambo lisiwe kubwa lililomfika.
Ni kweli kabisa kaka.
Kwa hiyo ndo amewahi huko.
Amewahi huko, mwache aende akatupe taarifa.
Kwa nini sasa usingeongozana naye?
Aende tu kwanza kaka, maana hapa naona mwili wote umenyong'onyea kwa hiyo taarifa.
Haya. Tunaombea dua jamani.
Twende ndani.
Hapana, Mungu mkubwa jamani. Kila jambo linalokuja lina jambo. Kila jambo.
ITTAQALLAH, tumuogope Mwenyezi Mungu.
ITTAQALLAH,
tumuogope Mwenyezi Mungu.
Habari za hapa?
Salama, shikamoo.
Marahaba. Huyu yupo?
Hey, mama. Shikamoo.
Marahaba, habari za hapa?
Salama, vipi hali?
Salama tu.
Naomba nisubiri nakuja.
Mamangu, pesa hii hapa.
Asante.
Si mko wawili tu eh?
Tuko wawili.
Basi naomba kampe na yule dada mwingine.
Haya, asante sawa.
Ni afadhali umewahi. Ila ungechelewa kidogo tu usingenikuta.
Haya, ulikuwa unaenda wapi?
Tunaenda hospitali.
Hospitali?
Eh.
Kuna nini tena?
Mama, ina maana hujui kinachoendelea?
Hapana, mimi sijui.
Adela amepata ajali. Amevunjika miguu yote miwili.
Subhanallah. Mimi nilikuwa sijui hilo. Sasa basi, mimi hizi hela nilikuja kuchukua ili nimpelekee Adela hela ya kijola. Sasa kwa vile ametokea haya, na mimi vile vile binadamu, alafu sote ni majirani, tuunganeni tuelekee huko hospitali kwa pamoja. Mwenyezi Mungu amfanyie wepesi binadamu.
Mama yangu ni kipeto. Sisi sote ni Waislamu, na kama Waislamu na binadamu wote hapa duniani tunatakiwa tusameheane kwa kila kitu. Huyu kijana amekosea mengi na mengi sana ameyakosea, ndio maana sisi tumekuja hapa. Ujio wetu huu tunaomba radhi, mtusamee, na si kunatoka mdomoni kwangu tu, naye mwenyewe atazungumza kijana huyu.
Sikiliza shehe, kwa mimi binafsi huyu kijana sikutaka nimuone machoni kwangu hata kidogo. Yaani hapa nilivyomuona ilibidi tu nichukue simu niwapigie polisi, kwa sababu arabi yake ninayo ndani. Hapa nilipo ninakuheshimu wewe tu.
Subhanallah. Mamangu, wala haina haja kwenda polisi kusumbuana huko, kwenda polisi kwenda huku. Mimi ninachoomba tu zaidi.
Naam shehe.
Unaweza kuzungumza.
Nashukuru. Bibi, mimi naomba unisamehe sana kwa yote ambayo nimeyafanya. Tena unisamehe sana. Wahenga wanasema ujana ni maji ya moto. Naweza kusema kwa yote niliyofanya yale hazikuwa akili zangu. Hata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema ujana ni nusu uchizi. Hivyo basi mimi naomba unisamehe sana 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 kwa yote ambayo nimefanya kwa mjukuu wako. Na nimekaa nimefikiri, nimeona bora tu nilete barua ili awe mke wangu halali.
Hapo hapo. We, matukio yote uliyoyafanya kwa mjukuu wangu leo hii ulete barua? Hapana. Shehe wangu, Kwa hilo sisapoti.
Mama. Mama, samahani sana, naomba niingilie kwenye hilo. Kama kijana amejirekebisha na anahitaji kufanya jambo la kheri na mwenzake, wala ilikuwa haina haja ya kupinga, kwa sababu katika hii dunia vitu hivi vitatu vinatakiwa vifanywe kwa haraka sana mwanadamu vinapomkuta au vinapotaka kumkuta. Cha kwanza, kinapotokea kifo, mwanadamu hatakiwi kusubirishwa, anatakiwa azikwe kwa haraka sana. Kitu cha pili, ndoa. Ndoa, mtu anapotaka kuoa anatakiwa afanye haraka sana, nusura ya dini. Kitu cha tatu, kusilimu. Mtu anapotaka kusilimu kutoka dini hii kwenda dini hii anatakiwa afanyiwe kwa haraka sana. Mama, kitu ambacho mimi nakuomba, kwa kuwa huyu kijana amejirekebisha, amesema kwa kakili kwa kina chake, tumuombe Allah Bwana azidi kuwa hivyo hivyo, alipobadilika abadilikie huku huku. Jambo hili la kheri lifanyike lipite, wala haina haja kukataa mama yangu.
Yaani mimi nitakusikiliza wewe na kuheshimu wewe shehe wangu, kwa maana una busara, umekuja kwa busara, basi nakusikiliza wewe na ninakuheshimu wewe. Hivi Shakila, kwa msemo huu wewe umeafiki?
Bibi, mimi nimekubali. Maana mpaka huyu kijana ameenda kumchukua huyu shehe, amekuja hapa nyumbani kama hivi. Ina maana yaani anachokiongea amemaanisha. Kwa kama yuko tayari kubadilika kama anavyosema mwenyewe, mimi niko tayari.
Shehe wangu,
Ndio.
Mimi nimekusikiliza na mtoto mwenyewe madhali amekubali.
Ndio.
Mimi sina la kusema.
Mungu mkubwa.
Isipokuwa abadilike kama anataka kubadilika huyu kijana.
Abadilike kweli kweli, kwa sababu familia yake ndiyo inayopotosha watoto. Huyu mama yake hana dini na anasema hajui Mungu.
Subhana.
Kama una shehe umesema unataka kumbadilisha huyu kijana, mbadilishe kweli kweli. Mawaidha yako yamwingia kweli kweli, asimsikilize mpaka yule mama yake. Mimi nitakuwa tayari amuoe, jambo la heri hilo ulilolisema wewe shehe wangu, basi mimi nipo tayari amuoe mjukuu wangu, sina kipingamizi.
Mimi niseme tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa haya mama yangu wote, sawa? Ndio maana nilianza maneno kusema kwamba sisi wote Waislamu tunasameheana. Kwa kuwa mmetusamehe sisi tuliokuja hapa, tunashukuru sana. Zaidi fanya ufanyavyo, kama kweli una nia na mwenzio, basi ije barua ipite ndoa.
Shehe wangu, Mpaka jambo likufikia hapo, nashukuru sana Mungu.
Ndio. Ndio.
Bibi pia nakushukuru sana kwa kunisamehe, kunisikiliza na kunipokea vile vile.
Ndio. Ndio.
Shakila, naomba unisamehe sana kwa yote yaliyotokea. Na kwa hili sitorudia tena.
Hamna shida, mimi nakusamehe. Ila ndio hivyo, ubadilike labda ipo siku.
Basi inshallah tusome dua kwa pamoja, Al-Fatiha.
Enyi wanadamu, epukeni maovu, siku ya kiyama tutasimama peke yetu.
Tunakulilia e Mola kwa unyenyekevu, utusamehe na utupe mwongozo thabiti. ITTAQULLAH, tumuogope Mwenyezi Mungu.
ITTAQULLAH,
Tumuogope Mwenyezi Mungu.